Tunayo furaha kubwa sana kwa mchezo wa leo, ukiachilia mbali ya kwamba tumeshinda, lakini kila kitu ambacho tulitamani kitokee kimetokea hii leo.
Yako mimi naiona.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuomba kitu na kikaja kama kilivyo, kasoro kimoja tu, lakini vyote ambavyo tulitaka ama tuliomba vitokee leo vimetokea. Kwanza tulitaka kupata ushindi, tumepata ushindi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulihitaji ushindi ili kurejea katika nafasi yetu ya kwanza. Wa mbili havai moja. Tulifahamu ya kwamba aliyeshika nafasi ya kwanza ni swala la muda mfupi tu kushuka pale. Kwa hiyo tulihitaji ushindi leo ili kumshusha mtu pale na mnyama arejee katika nafasi yake ya siku zote. Hilo tumefanikiwa, lakini tulitaka sana hii leo Ladack Chasambi acheze vizuri na afunge goli. Afunge goli ili kuweza kuwakatakata kilimi wale wote ambao walitaka kunufaika na matatizo yake ya kujifunga katika mechi dhidi ya Fountain. Baada ya mechi ya Fountain, Ladack kujifunga, wapo watu ambao walitaka kunufaika na changamoto ile, wakataka kuibebea bango na wakataka kujifanya wanampenda sana na sisi tunamnyanyasa sana. Kwa hiyo wakajifanya wanataka kumjua sana Chasambi kuliko sisi ambaye tumemlea. Kwa hiyo kufunga kwake hii leo maana yake kumekwenda kuwakatakata vilimi wale wote ambao walikuwa wanamletea shobodundo. Lakini jambo la kufurahi kabisa ni kwamba wale wote ambao waliprinti jezi zao wakaandika jina la Chasambi, maana yake hawatazivaa tena hivi sasa. Otherwise wazivae kwa mazuri ambayo Chasambi ameyafanya. Kwa hiyo hilo nalo tayari tumelinyamazisha na tumelikomesha within a short period of time. Ni jambo la kufurahi sana kwa upande wetu. Lakini jambo jingine ambalo tulitamani sana hii leo litokee ni Elie Mpanzu kufunga. Mpanzu tangu amekuja amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba, ikiwemo kutengeneza magoli mengi na kucheza mpira mzuri. Sasa alibakisha kitu kimoja tu Mpanzu, nacho ni kufunga. Amefunga hii leo. Sisi kama wana Simba, mechi ya leo tunaweza kusema kama movie, namna ambavyo director ameiandaa kwenye script yake ndicho hicho hicho kilichokwenda kutokea. Tulitamani na Ateba afunge ili aendelee kujiongezea idadi ya magoli na kufukuzia kiatu cha mfungaji bora, lakini amekosa. Kwa haya ambayo mengi tumeyapata mazuri hii leo, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia sisi kama Simba Sports Club tumerejea kabisa.
Na pia tumeona kwamba wametoka goli mbili na kwamba
Ya, nao ni jambo la kufurahi na Kapombe amestahili kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Wakati mechi inaendelea nikasema leo ngoja niwaone watu wa tuzo wataenda kumpa nani tuzo ya mchezaji bora. Nijua pengine wangehadaika na goli la Mpanzu ama wangehadaika na Ladack Chasambi, lakini wamesimama kwenye weledi na ubora wao na wakaenda kumpa tuzo mtu ambaye anastahili. Kapombe amestahili kutoa tuzo ya mchezaji bora katika mchezo wa leo kwa namna ambavyo amekuwa na kiwango bora sana katika dakika 90 za mchezo wa leo.
Ahmed, maneno yamepungua mtaani.
Sio maneno yamepungua, maneno yameisha kabisa hivi sasa.
Okay.
Hivi sasa hawaongei chochote. Na jambo la kufurahisha ni kwamba kila ambacho walikipanga kwa ajili ya kukifanya dhidi ya Chasambi ama dhidi ya Simba kimemalizika rasmi. Jana wameenda na keki Meja Isamuyo, wameiacha pale pale, wamekula wanajeshi.
Hawajala.
Wamekula wanajeshi.
Ah, okay. Sio wao.
Yes. Wameisahau pale pale. Ilikuwa ni keki ya kumdhihaki Chasambi. Wameshindwa kuibeba, wamekula wanajeshi. Nenda kamuuliza Jemedari Saidi. Walienda pale kwa lengo la kuchangisha fedha ili kumchangia Ladack Chasambi. Mchangisha fedha amelala mpaka leo asubuhi ndo amekwenda kumwamsha. Amelala pale pale Meja Isamuyo. Mambo yamewia magumu. Kwa hiyo sio tu maneno yamepungua, maneno yamekwisha baba. Namwazia yule mtu ambaye aliandika jina la Chasambi kwenye jezi yake ya nyuma. And just imagine.
Hawezi kuvaa hiyo, eh?
Jezi ya nyuma mwiko unakwenda kuandika jina tukufu la Ladack Chasambi. Nyie mnataka laana.
Eh? Tumeona?
Yeah, of course, bila shaka wanampenda Ladack Chasambi, wanampenda sana, na sio Chasambi tu, wanawapenda wachezaji wengi sana wa Simba, na hilo limethibitika. Ikitokea Simba tumemwacha mchezaji wao, huwa wanakwenda kumchukua haraka haraka. Sasa wanampenda Chasambi, lakini Chasambi ana miaka 18 hivi sasa akiwa na Simba Sports Club.
Maana yake ni kwamba ili waje watimize ndoto ya kuwa na Chasambi hawana budi kusubiri kwa miaka 20 waje wampate Chasambi. Sasa yule ambaye ameandika jina la Chasambi kwenye jezi hivi sasa aitunze, baada ya miaka 20 Mwenyezi Mungu akituweka hai watampata Chasambi.
Ila alikukera sana kuweka ile jina eh?
Haijanikera, haijanikera. Mimi